Jeshi la Polisi lingependa kuzungumzia taarifa kuhusu Mzee Abdalla Mohamed Ng'ombo mwenye umri wa miaka 75, mkazi wa Mkuranga, ambaye imeelezwa kupigwa risasi mguuni na askari wakati wakiwa kwenye operation huko Mkuranga. Jeshi la Polisi makao makuu limesikia maelezo na kilio cha wanandugu pamoja na taarifa ya kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi Rufiji. Baada ya kusikiliza pande zote hizo mbili kupitia mitandao ya kijamii, mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Camillus Wambura ameshamtuma mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, yani DCI, kufuatilia tukio hilo na kufanya uchunguzi wa kina ili haki iweze kutendeka kama wanandugu walivyoomba. Asanteni kwa kunisikiliza. Hali ya ulinzi na usalama nchini ni shwari, kwani hata yale matukio machache ambayo yamejitokeza yameendelewa kushughulikiwa kwa weledi mkubwa na kwa ufanisi mkubwa na watuhumiwa kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Pia operesheni na misako ya kila siku inaendelea kupata mafanikio nchi nzima, kama makamanda wa polisi na vikosi wanavyotoa taarifa za mafanikio hayo kila siku kwa vyombo vya habari. Aidha, tunaendeleza kwa nguvu kubwa mkakati wa kushirikiana na wadau mbalimbali katika kutoa elimu kwa wananchi, kuanzia watoto wa shule za msingi, sekondari, vyuo, kwa vijana na watu wazima. Lengo la Jeshi la Polisi kufanya hivi ni kuhakikisha kila mmoja wetu kwa nafasi yake katika jamii anatambua na kuelewa ubaya na madhara ya vitendo vya uhalifu ili tuweze kushirikiana katika kuvibaini na kuvizuia kwa pamoja. Sambamba na kujenga ushirikiano mkubwa wa kubaini na kuzuia matukio ya uhalifu wa kijinai, tunaomba au tunasisitiza tusisahau kushirikiana sote kuchukua hatua za kuzuia ajali za barabarani, kwani tukiamua zinazuilika. Kila mmoja wetu alishashuhudia au ameshashuhudia au kusikia madhara ya ajali za barabarani, ikiwako kupoteza maisha ya watu na mali. Katika hili tunahitaji kuendeleza ushirikiano wa kuelimishana na kukumbushana kuzingatia sheria, kanuni, alama, ishara zinazotuongoza ili kuepuka ajali zinazosababishwa na kujisahau au uzembe. Jeshi la Polisi kupitia kikosi cha usalama barabarani kitaendelea kutoa elimu, kupanga askari maeneo mbalimbali ili kuhakikisha wanawadhibiti kwa mujibu wa sheria wale watumiaji wa barabara wanaokiuka sheria, kanuni za usalama barabarani kwa makusudi au kwa uzembe na kusababisha ajali ambazo zingeweza kuzuilika. Tunaomba ushirikiano mkubwa uendelezwe wa kubaini na kuzuia ajali zinazosababishwa na uzembe kama vile mwendokasi, kupita magari mengine sehemu isiyoruhusiwa, kuendesha chombo cha moto ukiwa umelewa, kubeba abiria kwenye magari ya mizigo na mengine kama hayo ya kizembe.